Mtazamaji, katika pumzi hiyo ni kwamba idadi ya waliofariki kwa ajali iliyohusisha basi ya kampuni ya mafuta ya Kenya Pipeline na gari moshi huko Naivasha katika kaunti ya Nakuru imepanda hadi 9, huku manusura 19 wakiendelea kupata matibabu.
Mtazamaji, katika katibu katika idara ya kawi na mafuta Mohamed Liban na mkurugenzi wake wa Pipeline Joe Sang wamezuru eneo la tukio huku wakitangamana na familia za walioathirika hata walionusurika. Chanzo cha ajali hiyo, mtazamaji, bado hakijabainika huku uchunguzi zaidi ukiendelea.
Tumpate mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Na maelezo zaidi.
Katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha, manusura wa ajali ya Alhamisi jioni waliendelea kupata matibabu huku kumbukumbu ya tukio hilo ikiwa hafifu.
Sasa tunatokea job, sasa tukakutana na train katugonga. Sasa sikuelewa hapo vile ilienda, si tulistukia tu tushagongwa.
Katika makafani ya hospitali hii, familia ya Daniel Mulei, mmoja kati ya watu 9 walioangamia kwenye ajali hiyo, walifika kwa shughuli ya upasuaji wa mwili wake kabla ya kuisafirisha hadi Embu alikotoka. Daniel alikuwa amefanya kazi kwa taasisi ya Morendat kwa miezi michache na alitarajiwa kufika nyumbani wikendi hii kwa shughuli za kupoza mpenzi wake.
Communication tulipata jana wakati accident ilifanyika, wakatu update kama hivyo yenye kulienda, then leo ndo tumeamkia huku tukuje tuweze kumtafuta mpendo wetu huku.
Kulingana na taarifa za Wizara ya Kawi na kampuni ya Kenya Pipeline, ajali hiyo ilitokea pale basi ya Kenya Pipeline lililokuwa na abiria 32 liligongwa na gari moshi kwenye kivukio cha reli Alhamisi jioni, wafanyikazi hao wakitoka kazini.
Our bus was coming, from the right side. You can see also, the pump there. And then the train was also coming from Naivasha. And that is where actually the accident happened. And yesterday we lost 8 staff on the spot. And we lost also one this morning. So the total death is about 9.
Majeruhi walifikishwa kwanza katika hospitali ya kaunti ndogo ya Naivasha kabla ya wengine wao kupelekwa kwa hospitali binafsi.
And as Kenya Pipeline Company, we'll be able to support all these families in terms of paying all the hospital bills. We are transferring the two this afternoon from the district hospital to the Nairobi Women Hospital in Naivasha.
Familia za watu 9 walioangamia katika ajali ya gari moshi eneo la Morendat wamekuwa wakifika hapa katika makafani ya hospitali hii ya Naivasha, huku kampuni ya Kenya Pipeline ikisema inazungumza na waliofiwa ili kupanga mazishi. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.